Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu.
Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu.
Hao wanaotumwa kuangamiza hizo ndoto zako wote watashindwa. Hao wanaotumwa kuangamiza hizo ndoto zako wote watashindwa.
Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu.
Nguvu zinatumika kuangamiza hizo ndoto zako zote zitashindwa. Nguvu zinatumika kuangamiza hizo ndoto zako zote zitashindwa.
Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu.
Mapenzi yake Mungu yakitimia, hao maadui wote watashangaa. Mapenzi yake Mungu yakitimia, hao maadui wote watashangaa.
Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu.
Midomo ya laana itanena mema, maana Mungu wako amekubadilisha. Midomo ya laana itanena mema, maana Mungu wako amekubadilisha.
Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu. Nilipata mtetezi, mtetezi, nilipata mtetezi, ndiye Mungu wangu.
Tengeneza. So pia kuna ile connection, divine connection ndio naomba kwa Mungu. Yaani watu wenye watatoka waseme naomba, naona hii kipawa imetoka kwa Mungu direct. Yeah. So nahitaji tu support ya watu from nowhere. Wewe ukiguzwa na wimbo, niko sure ile nyimbo yenye inatoka ndani ya moyo kabisa na inatoka ndani kwa Mungu, lazima imetumwa kubadilisha maisha ya mtu. So ninaomba tu siku moja nijione nimeamka, siajiriwi. 'Cause sahii mi nimeajiriwa, niko pale housekeeper, nafagia pale nini, Diani Beach Hospital. Ndio nafanya kazi hapo. Lakini kupitia huko kufagia, ninamwamini Mungu, ipo siku moja nitakuwa kule juu. Ile mambo ya kuwa uko mwimbaji na uko chini, watu wanakuanza ukialikwa mahali unasema mi siwezi tembea bila ndege, siwezi fanya hivi. No, mi nitakuwa flexible. Ukiniita popote, ukisema Danson Lipua, kuja ulipue maeneo haya, nitakuja kulipua kabisa. Bora tu yani wewe ujue kimtu, lazima nitumie fare, lazima nikunywe maji, lakini sina kiwango. Na Mungu penye amenitoa, kama si hao watu wenye wako chini, singeweza kufika mahali hapa nimefika.
Mwimbaji ambaye ameniambia yuko free. Watu wako booked.
Ukisema uko booked,
Wao wanamaanisha nini?
Ukisema uko booked ni kuwa wewe umeweka ratiba zako kulingana na zile nini umeitwa, zile events zenye umeitwa, na tayari ushabukiwa na kulipwa. Yeah.
Ndio maana nikatangulia kusema kwa nini unaimba. Unajua kuna wengine wanaimba kwa sababu ya kipato. Wameifanya ni kana kwamba ni kipato. Sasa sio huduma. Hivyo kulingana na Lipua, analipua huduma peke yake.
Nalipua tu huduma peke yake. Wewe ukisikia imekuguza unaweza achilia.
Asante sana. Katika maisha kuna wakati ambapo unaweza kusema kwamba uko na ushuhuda ambao ungependa kushare pamoja nasi asubuhi ya leo. Labda ni wakati gani huo?
Kuna wakati mmoja kwa hii nyimbo ya Mtetezi hii yenye naenda kulaunch leo. Nilikuwa ninafanya kazi kumanage shamba ya mzee mwingine huko Kitengela. Na kukatokea njama, watu wakakuja wakaiba vitu na wakabeba. Then wenye nilikuwa nafanya nao kazi wakanisingizia kuwa ni mimi niliweza kuconnect hiyo njama. Then nikashikwa nikapelekwa polisi. Yule mkubwa alikuwa ex-police. Mwenye hiyo shamba alikuwa ex-police. Nilipopelekwa polisi, nikakaa pale usiku. Nikaomba Mungu, nikamwambia kama vile uliwatetea Paulo na Sila gerezani, pia na mimi ukaweze kunitetea, kwa sababu ili jambo si mimi nimetenda, nimefanya kuwekelewa. Na hapo hapo asubuhi Land Cruiser ikakuja asubuhi ikiwa inanibeba inipeleke Nairobi main. Ilipofika hapo, yule mwenye shamba yeye mwenyewe alipiga simu huko juu from nowhere, sikuwa nimeongea naye. Akasema mimi nimekaa chini nikaona huyo kijana hawezi fanya maasi kama hayo. So aachiliwe na Land Cruiser iende. Na kutoka hapo mimi nikaachiliwa, na hiyo nyimbo ilitokea hapo ya Mtetezi.
Kwamba Mungu ni mtetezi.
Yeah, ndiye mtetezi.
hata Kukaja tufani lipi anakutetea. Kweli kabisa. Unanikumbusha kuna wengine pia wako gerezani kwa makosa ambayo sio yao. Okay. Umetoa nyimbo ngapi sasa kando na hii unayo launch na hii ambayo inachezwa?
Sasa nimetoa, kuna nyingine ya tatu. Nimeshai record, nikimaliza hii, hiyo nyingine naiachilia after 2 weeks kwa YouTube.
Okay.
Inaitwa Mamlaka.
Mamlaka.
Yeah.